Tanasha Donna ameweza kushare na sisi kile ambacho ameweza kufanikiwa kukifanya. Kiukweli ni moja kati ya kitu kikubwa sana na hatuwezi kuacha kumpongeza kwa hiki ambacho ameweza kukifanya. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, kiukweli kumekuwa kuna gumzo kubwa sana na watu wameendelea kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na Tanasha Donna, na kwa hili ambalo amelifanya pia watu wamezidi kumdiscuss, watu wanajaribu kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea kwa Tanasha Donna. Lakini pia Tanasha Donna ni mmoja kati ya warembo ambao inaonekana yupo kimya sana, amekuwa akiendelea na lifestyle yake ambayo kila mmoja anatamani kufahamu ni maisha gani hayo ambayo Tanasha Donna amekuwa akiyaishi. Kiukweli tunazidi kumuona akipendeza sana na watu wanatamani kufahamu pia Tanasha Donna saizi anaingiza mkwanja kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Kazi gani, lakini kupitia ukurasa
Tanasha Donna ameweza kushare na sisi picha ambazo zinamuonyesha ameenda kuwatembelea au kutoa msaada kwa watoto ambao wametelekezwa. Moja kati ya story kubwa sana ambayo kwa sasa ina make headline sana kwenye mitandao ya kijamii na ni story kubwa sana kwa mrembo Tanasha Donna ambaye amekuwa akizungumziwa kwa namna moja ama nyingine. Tumemwona akitrend Tanzania, lakini pia nchini Kenya amekuwa akizungumziwa kwa mazuri ambayo amekuwa akiyafanya. Na Tanasha Donna ameonekana ametoa msaada mkubwa sana kwa watoto hao ambao wametelekezwa, na ametoa vitu vingi sana kwa kipindi hiki ambacho imekuwa ni kigumu sana kwa wananchi wengi kuhusiana na gonjwa hili la corona ambalo limekuwa likiendelea. Ni msaada mkubwa sana ambao ameweza kuufanya Tanasha Donna kwa kipindi hiki, na ni msaada ambao huenda utakuwa ni msaada ambao anajivunia pia Tanasha Donna. Tunafahamu pia ni mama ambaye amebarikiwa mtoto mmoja ambaye amempata na Diamondplatnumz, lakini pia ni mwanamke ambaye anaonekana ana hisia kali sana, ana moyo wa utu, unajua, anapenda kusaidia watu na inaonekana hivyo kwa sababu ukipitia ukurasa wake wa Instagram kwa sasa unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo maisha yake amekuwa akiyabadilisha, amekuwa akifanya vitu tofauti kabisa na vile ambavyo alikuwa anafanya kipindi ambacho yuko na mahusiano na Diamondplatnumz. Lakini caption ambayo ameweza kuiandika Tanasha Donna kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukifanya ni caption kubwa sana, lakini pia ni caption ambayo imezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia kuna baadhi ya comment ambazo zimeanza kutokea tena kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukifanya Tanasha Donna Oketch. Tanasha Donna ameandika caption ndefu sana, lakini kwa ufupi tu hiki ambacho ameweza kukiandika, kuna point moja ambayo ameiandika ambayo ndio tunaweza tukasema kwamba imekuwa ikizungumziwa sana. Tanasha Donna amesema kwamba when God blesses you, give back as much as you can and you shall be blessed even more. Moja kati ya caption ambayo nafahamu kila mmoja anaelewa, ni Kiingereza kirahisi sana. Ikiwa Mungu amekubariki basi unapaswa kutoa zaidi. Hii tumekuwa tukiitumia sana, lakini pia kwenye makanisa tofauti tofauti watu wamekuwa wakisisitizwa kutoa misaada na vitu kama hivyo. Sasa baada ya Tanasha Donna kuweza kutoa msaada huu ambao umeweza kuonekana mkubwa sana kwa namna moja ama nyingine, na watu wameweza kuzungumza katika upande wa pili. As I told you kwamba kuna negative side ambazo lazima zinakuwepo. Fahamu kwamba Diamondplatnumz ambaye ni mzazi mwenzake na Tanasha Donna, yeye pia aliweza kutangaza kuhusiana na kutoa msaada kwa familia 500 kuzilipia kodi. Kuna wengine wanahoji taratibu bado zinaendelea, mambo gani ambayo yanaendelea, kwa sababu kumekuwa kimya kidogo, hawapati update ambazo labda walikuwa wanazipata hapo awali na vitu kama vingine kama hivyo ambavyo wananchi bado wanauliza. Kuna baadhi ya watu ambao wamefanikiwa kupata, na update ya mwisho ambayo watu wanaikumbuka ni ile ya watu ambao waliweza kufanikishiwa kupewa, na ili trend pia kwenye baadhi ya mitandao, na tuliona pia Wasafi TV wakirusha moja kwa moja, ilikuwa live kabisa, na watu wakaona kile ambacho Diamondplatnumz ameweza kukifanya, yani kutoa msaada kwa baadhi ya watu, na akawa amewahakikishia watu wengi zaidi ambao bado hawajapata kwa kati ya wale 500 wataendelea kupata. Na pia tumemuona pia akijaribu kusaidia watu tofauti tofauti, walemavu, wagonjwa wa kansa na wengine wengi ambao huenda hawajiwezi. Na vyote hivi tumekuwa tukiviona vikirushwa kwenye mitandao, lakini pia kwenye television ya Wasafi TV. So gumzo limeanzia hapo baada ya Tanasha Donna kuonekana yeye pia ameweza kufanya hiki kitu kikubwa zaidi, yani msaada kwa watoto hawa ambao wametelekezwa. Kiukweli ni kitu ambacho huenda ni kawaida ya watu kusema na ni lazima watu wazungumze ili maisha yaendelee pia, kwa sababu tumeumbwa tofauti tofauti. Kuna wengine ambao wamedai kwamba Tanasha Donna anamuonyesha mabavu Diamondplatnumz. Kuna wengine pia wamedai Tanasha Donna anamjibu Diamondplatnumz, lakini kuna wengine ambao wamekuwa wakihoji hii misaada ambayo anaifanya Tanasha Donna huenda ni jibu tosha kwa Diamondplatnumz kwamba anajiweza vizuri kifedha na hahitaji kabisa msaada wake. Na tumeona wasanii kibao ambao wamekuwa wakijaribu kutoa misaada. Kuna wengine wanatoa misaada ya barakoa na vitu kama hivyo, wengine wanatoa misaada ya ndoo za kunawia na vitu kama hivyo. Lakini Tanasha imemuonyesha akiwa zake huko Kenya na ameenda kwa huyu mama ambaye anafahamika kama Wamaitha, ambaye ndio anawalea watoto hawa ambao ni watoto ambao wametelekezwa, na ameweza kutoa msaada mkubwa sana. So stories zimekuwa nyingi sana kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikizungumzwa sana. Na kama unakumbuka tu watu 500 ambao Diamondplatnumz aliweza kuwasema atawasaidia ni watu ambao hawajiwezi, na hapa pia Tanasha Donna hawa ambao anawasaidia ni watu ambao hawajiwezi, ni watoto ambao wametelekezwa na wazazi wao. Ni kitu kikubwa sana kwa Tanasha Donna kufanya hili jambo, na pia ni kitu ambacho kinamfanya pia aendelee kuishi maisha ya furaha zaidi, kwa sababu unapotoa unaongezewa, na unapotoa unakuwa una furaha zaidi kuliko mtu anayepokea, kitu ambacho kiukweli kwa Tanasha Donna ni kikubwa zaidi. Ifahamike tu kwamba Tanasha Donna amekuwa ni mrembo ambaye anazungumziwa kwa sababu ametoka kimahusiano na Diamondplatnumz, lakini pia amefanikiwa kupata mtoto mmoja na Diamondplatnumz. As a result, watu wengi wamekuwa wakimzungumzia, na unavyofahamu East Africa imekuwa ni sehemu fulani hivi ambayo msichana au mrembo yoyote akitoka na Diamondplatnumz lazima kunakuwa kuna scandals, stories nyingi sana zina trendi, watu wanazungumzia mambo mengi sana kuhusiana na vitu ambavyo vinakuwa vinawahusu, na ndio maana hata Tanasha Donna mpaka leo hii anazungumziwa, na chochote kile ambacho labda anakifanya kupitia mitandao ya kijamii bado tu watizii watazungumzia kuhusiana na hayo masuala ambayo yanakuwa yanaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukifanya Tanasha Donna? Lakini kwa wale ambao wanazungumza kwamba amefanya hivi ili kumjibu Diamondplatnumz, unawaambia nini? Lakini pia kwa kingine tu cha kuongezea kwa vitu ambavyo amekuwa akivifanya Tanasha Donna vya kijamii kwa sasa, ukipitia ukurasa wake wa Instagram ni moja kati ya ukurasa ambao umekuwa umetulia sana, una maisha fulani hivi tofauti kama nilivyokuambia na maisha ambayo kipindi kile chote ambacho alikuwa anaishi na Diamondplatnumz. Wengine wanasema kwamba Tanasha Donna amekuwa mtu mzima sasa na mambo yake anayoyafanya ni ya kiutu uzima. Lakini wengine wanasema kwamba Tanasha Donna amebadilika sana. Unajua mtu anapopata mtoto anatoka kwenye level za ubinti na anakuwa mama, unajua zile. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinampa credit kubwa sana Tanasha Donna Oketch ambaye ni mrembo kutoka 254 nchini Kenya na ambaye amekuwa akizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na lifestyle yake, lakini pia kutokana na mambo ambayo amekuwa akiyafanya. Watu wengi wanatamani kusikia nyimbo mpya kutoka kwa Tanasha Donna, lakini tunafahamu pia kuna gonjwa hili la corona ambalo limekuwa likiendelea. Kwa hiyo tunafikiri mambo yakikaa yakatulia, kuna mambo mengi zaidi ambayo tutayaona. Kwa hiyo ni story kubwa sana hii ambayo imezidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii ya Tanasha Donna kuweza kutoa msaada kwa watoto hawa ambao wametelekezwa na wazazi wao, na ni kitu kikubwa sana kwa Tanasha Donna Oketch kama nilivyokuambia. Lakini kwa watu ambao wanakuwa wanamlinganisha au wanalinganisha msaada ambao anautoa Tanasha Donna na vitu ambavyo amekuwa akivifanya, tunaweza tukasema mzazi mwenzake, kwa sababu hawapo tena kwenye mahusiano, inakuwa sio sawa, kwa sababu haya ni maisha ambayo kila mmoja anakuwa anayachagua, na kama alivyosema Tanasha kwamba kama umebarikiwa na Mungu basi toa ili ubarikiwe zaidi, na ndicho labda kitu ambacho anakifanya Tanasha Donna Oketch. As a result, tunabidi tu tumpongeze kwa sababu hakuna namna mtu anapofanya kitu kizuri inabidi uonyeshe respect, lakini pia utoe pongezi za kutosha kwa kile ambacho anakuwa amekifanya, kwa sababu labda wewe hujabarikiwa kufanya, lakini pia unapaswa kumshukuru na kumpongeza yule ambaye amefanikiwa kufanya angalau hicho kidogo. Tanasha Donna ameweza kumake headline kwa story hii hapa, lakini kwa wewe ambaye unatamani kumshauri neno lolote na neno moja, unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini ukatuambia kuhusiana na kile ambacho unahisi, kile ambacho umependa na kitu gani ambacho unaweza ukamshauri Tanasha Donna akiwa zake nchini Kenya. Lakini kwa wewe ambaye haujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya kusubscribe kwa kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo chini lenye maandishi mekundu, na ukitani on notification utakuwa mjanja wa kwanza zaidi kupata update zote. My name is JS and always Bongo Touch is my family.